Babangu Ezekiel anasemanga kitambo mfike mahali nimefikia, lazima mujitolee kwa Mungu sana kwa ajili ya huduma kuniliko. Wachungaji wanampiga vita Kenya, si ndio? Sana. Lakini vile anavyokaa kwa jua akiwa anapigwa na mvua na jua, kuna pasta mwingine hapa anaweza hiyo. Mvua inampiga mpaka Tanzania, si ndio? Lakini mnaona kama mbona anawana umati sana, ako na pepo anakusanya nayo watu. Yaani yeye kukaa kwa jua na kuhubiri kwa jua muoni, mnaona tu pepo kuleta watu kanisani. Niko hapa saa hii nimehubiri kwa jua, Mungu akinijengea hii sasa mimi ni pepo pia, na nimehubiri kwa jua, ni gharama niolipa. Ukitamani kunitoa hapa unishinde kwa huduma, nenda kwa jua unyeshewe kama mimi, na kanisa lako libebe na upepo mara ngapi, utanishinda. That was a sign ya kujitoa kama dhabihu. Nimejitolea kama dhabihu. That was a sacrifice from Pastor Gilak. Nanyeshewa. Ile video iko hapa mahali na kanyaga bila kiatu. Kweli iko hapa kweli. Sasa hiyo ni kanisa la nani? Na unanipiga vita na hujawahi hubiri hata kwa jua, leave alone mvua na matope. Haujahubiri hata nje ya kanisa. Ulianza na hall. Mimi nahubiri hapa. Kiatu kimezama hapo ndani, sina kiatu moja. Imezama hapo hapo. Sasa huyu ni mtoto wa mtu aliyetoka kwao. Hata amekuja kusi kuhubiri injili. Na mamake anamuona kwa TV. What does my mom say at home? Mtoto wangu unateseka. Unateseka. Na mimi nikimwona anaongea hivyo namuombea mama, nakubariki kuishi miaka, uishi miaka. Sasa hiyo ni madhabahu ya nani? Leo nikileta basi kanisani, hiyo ni pepo, hiyo pastor ni pepo, ni mchawi. Ninaleta basi ya tatu. If you want to defeat me, lipa gharama kuniliko.